Kuzaa pia kunapelekea misuli ya uke kulegea ama kuachia na kupelekea uke kutanuka. Hatubishani, najua kuna wanawake watabishana, namna unaweza ukazaa na ikarudi vile vile, it's okay, mimi nakubaliana na wewe, lakini wa kwanza, wa pili, wa tatu inalegeza uke na it depend, bado nimesema, na ndio maana mnashauriwa sana, mtakapojifungua mtarudi kufanya mazoezi taratibu, yale yatarudisha maumbile yenu. Kwa kuna hatua za kuchukua unapotoka kujifungua kama unataka uke wako urudi kuwa kama vile mwanzo. Sio, ushanielewa? Ndio ile nilosema umri, mazoezi yanasaidia, vyakula vinasaidia, lakini pia kujifungua ni moja ya sababu inayofanya misuli ya uke kulegea na uke kutanuka. Lakini bado pia unaweza ukatumia mazoezi, baadhi ya vyakula na ushauri fulani ukaupata, uke ukarudi kuwa sawa. Lakini sababu ya pili inayosababisha uke kutanuka ama kuwa mpana ni uzazi. Kwa kama una mwanamke wako leo ilikuwa inabana sana, baada ya kuzaa watoto wawili watatu, unaanza kuona unapwaya, usianze kumfikiria vibaya ukadhani huyu sasa mbona uchi wake ushakuwa mkubwa aniridhishi tena. Hapana, watoto wako uliomzalisha wameleta hiyo sababu ya uke wake kutanuka. Kwa unaweza ukamkuta ni binti mdogo tu, hata umri wake haujakuwa mkubwa, lakini tayari uchi mpana. Unajiuliza, bwana Dr. Mo aliniambia mpaka umri uwe mkubwa, mbona huyu ni bado kibinti tu, lakini tayari uchi mkubwa? Lazima pia uangalie kama kashajifungua, hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu imepelekea uchi wake kuwa mpana. Kwa hiyo sio kila uchi mpana ni mwanamke malaya, sawa? Sababu ziko nyingi sana, tutaendelea kuziangalia.